He bwana, kama kawaida watu tunatoka mbali, mmekuja kwetu. Mmefuturu kwa raha zenu. Wazalamu tunatisha. Henu henyo. Napenda sana, unajua vitu kama hivi, si ndo Wazalamu tupo huku kwa raha zenu, mtafika mtake msitake, tuna vitu vizuri. Halo, maanake mambo kama ja nikiku. He bwana, tumekula futari leo. He bwana we, vya kuchinja vilikuwa vingi kuliko vya kuchimba. Halo, siko peke yangu, niko na Bambo. Bambo, salimia watu kidogo.
Halo, asenti kwa kwelo, hakuni shido, hakuni shido. Kwa mimi nimefurahi sana kuwaona viongozi mbalimbali, nimewaona watu kutoka CCM wanaitwa nani, Juakita, Juakita wapo eh? Lakini vile vile nimemsikia yupo Anti Zubedo. Ukti Zubedo upo? Halo, tutakuoni baadaye kwa raha zako.
Lakini moja kwa moja tunaye mchekeshaji mwingine huyu hapa. Mwe mwe mwe. My name langu Taslimu. Naitwa Senga. Mwe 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 mwe. Tujipige makofi mengi. Kwa sababu hapa hakuna mvurugo, hakuna nini. Hapa niko na Pembe. Pembe wasalimie kidogo watu wa St. Matthew.
Asalala. Yaani nimefurahi leo Firdausi kuniita, yaani ameniita sehemu nzuri ambapo unapata vya kuchimba vingi, eti vya kuchinja, vya kuchimba, vya kuchinja vingi hivi hivi. Salamu alaykum alai. Asalala.
Inatosha, si ndio eh? Inatosha eh? Bado nani?
Anaitwa nani?
Waheshimiwa Kipara oye! Ramadhani safi.
Napenda kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kunialika mazingira haya. Kiukweli mimi nimefarijika sana. Nilipata mwaliko huu nikiwa Chato, na mimi nikasema katika iftari ya Kipara na mimi nimo, na nimekuja hapa ili kusudi kesho na kesho kutwa kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Nakushukuru sana kijana wangu Firdaus,
Pamoja na mkurugenzi, mliniita hapa na mimi nije kuhudhuria katika hafla hii, lakini niseme jambo mlilolifanya ni zuri kweli kweli.
Tujipige makofi. Lakini vile vile nimshukuru OCS. Yuko wapi? OCS yuko wapi? Askari wa kata yupo? Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa?
OCS, hebu njoo bwana. OCS oye!
Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. OCS njoo huku. Mimi nataka nizungumze na wewe bwana. Kuna mic hapa. Mpe microphone. Habari yako? Mimi nimefurahi sana kukuona hapa. Na mimi nashukuru sana. Leo umevaa kanzu, umependeza kweli bwana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Mwao.
Kumbe ni swahaba wa Mtume. Omari si ndio swahaba wa Mtume?
Omari oye!
Mimi nimefurahi sana. Sasa mimi nimekuita hapa mbele, tunafahamu yako mambo mengi sana. Kuna changamoto yoyote hapa katika masuala ya kuwatunza watoto?
Kama OCS, kuna taarifa yoyote ulipata mbaya?
Hapana.
Una uhakika? Kwa hiyo sehemu yenu ni salama kabisa.
Ni salama kabisa.
Mbona microphone haizungumzi hii? Hebu leta microphone nyingine bwana. Washa hii hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia sehemu ni salama kabisa
Hapo salama kwa kutosha kabisa.
kabisa, kwa sababu kuwaleta makadhi kama hawa katika sehemu hii, na mimi wakati napita nikasema umati wote huu mambo yanakwendaje hapa? Lakini nimefurahi sana katika masuala ya ulinzi, umeweka safi kabisa.
Na kama ningekuta mambo hayajaenda vizuri leo ungeniambia kwa nini ulete vurugu hapa. Lakini Bwana Omar, wewe kwa sababu ni swahaba wa Mtume umeonyesha uswahaba wako kweli kweli. Kwa hiyo mimi niseme Mungu akubariki sana OCS.
Amin.
Lakini vile vile nikipata nafasi ya kuongea na IGP,
Japo wakufikiria fikiria kidogo, wakupandisha hata cheo, kwa sababu ukilinda ulinzi na usalama mambo huwa yanakuwa safi kabisa. Umenielewa Bwana Omari?
Au wewe hutaki kupanda cheo? Omari oe! Haya, asante ndugu zangu. Lakini nawashukuru vile vile, nimeona madiwani, simameni kwa umoja wenu. Wewe ni diwani wa wapi? Diwani,
mpe microphone.
Wewe ni diwani wa wapi?
Mimi ni diwani wa hapo ulipo wewe sasa hivi.
Nilipo mimi. Sasa hebu toa mchango wako kwa kuwasaidia Waislamu wa hapa. Si ndio ndugu zangu? Haya, mheshimiwa diwani upo, anza kusema utawasaidia nini watoto hapa. Sema hapa hapa.
Mheshimiwa, mimi watoto hapa ni wa kwangu.
Nafahamu ni wa kwako bwana.
Na kila mwaka nipo hapa.
Sawa sawa.
Na nina michango mikubwa juu ya watoto wangu.
Nafahamu hilo.
Na hata hivyo leo hapa mlimpa kiongozi wetu, jaji wetu wa wilaya yetu ya Mkuranga alete vitabu.
Sawa.
Mimi nimempokea, nitaleta mimi vitabu.
Diwani oye! Sasa mambo si hayo bwana. Kwa hiyo diwani, mambo tamaliza ya kitabu hapa. Tusimpe kazi ya kuanza
kufikiria, afikirie masuala ya dini, afikirie masuala haya hapo hapo
wakati nyinyi mpo. Si mmejileteleza?
Utaleta nini bwana? Sema basi.
Mheshimiwa, hapa ni vitabu ambavyo kwa vinatakikana kwa ajili ya watoto wetu wa kusomea dini.
Sawa sawa.
Vitabu ni misahafu na majuzuu.
Wako 300, umesikia? Kwa hiyo tunataka yafike hapa.
Yatafika.
Kama sio wewe, wakurugenzi wapo, wafuate kule.
Wakurugenzi ninao hapa.
Mkurugenzi yuko wapi?
Huyo hapa mmoja.
Haya, mkurugenzi na wewe simama. Simama bwana. Mbiku, hebu simama na wewe uzungumze bwana. Mbiku oye! Haya, Mbiku ongea.
Mimi nasema naungana na diwani, tutaleta vitabu hapa. Tutakaa chini, tutalijadili hili jambo ili lengo na madhumuni, kwa sababu idadi tushapanda pa 300 na kitu, tutasaidiana, tutaleta vitabu hapa. Nashukuru.
Tutaleta.
Tutaleta hapa.
Nitatuma wawakilishi wangu. Ili swala lazima lifanyiwe immediate, very urgent.
Hamna tatizo.
I'm very serious on that.
Tutaleta, hamna tatizo.
Mkurugenzi safi, si ndivyo?
Safi kabisa.
Sasa aha.
Fanya hivyo. Kwa hiyo ndugu Kadhi, mimi niko hapa ninafahamu kabisa mnafanya kazi nzuri sana, lakini kama una vijana wako kama hawa ambao wamealikwa leo futari, ni vyema kabisa wakaweza kuyafanya.
Umenielewa? Lakini hayo makubwa makubwa yameshafanyika, mengine madogo madogo yatamaliziwa na Firdausi.
Firdausi si upo?
Mengine swala la dua na kuwafanya watoto wapende mambo mazuri, wewe utadili nalo hili.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na mimi nichukue fursa hii kuweza kumshukuru tena Advocate Peter kwa kuweza kukubali kwanza kutoa spika kwa ajili ya Waislamu. Umenielewa Peter? I'm very proud of you. Lakini vile vile niwashukuru Hata ninyi mlioongozana hapa na mambo yamekwenda safi, kwa sababu kadhi yuko pale. Nisipoteze muda na mimi nikapate baraka kwa kadhi, hata nishikane naye mkono kwa siku ya leo, ili kusudi.
Umesema Ukti Zubeda yuko wapi? Ukti Zubeda yupo?
Mwenyekiti wa kitongoji,
Mwenyekiti wa kitongoji, huyu mama huwa anasaidia sana mayatima.
wa kijiji, wa kijiji, wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji oye! Mama yangu tena mweupe, hongera sana bwana.
Asante.
Mama wewe katika siku,
Hawezi ukatoa ahadi yoyote kwa mabinti wa hapa. Si lipo wazi tu hilo mwenyekiti. Sio lazima utoe wewe, si una wadau.
hebu zungumza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Inshallah, panapo majaliwa na mimi nitachangia baadhi ya vitabu vya dini. Wataniambia wanahitaji vitabu vya aina gani.
Zubeda we! Haya, nashukuru sana.
Haya, asante.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na ninyi wakina mama hampo nyuma.
Bado nani? Magufuli. Basi Firdausi anasema bado Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Basi kwa siku ya leo tumsikilize Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa dini, Mheshimiwa kiongozi mkurugenzi wa shule ya St. Matthew yupo wapi? Peter Mtembei yupo wapi? Hem, njoo bwana, njoo. Njoo. Njoo bwana Peter we. Leo nimekupotea bwana. Umepiga kanzu. Njoo bwana, njoo, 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 njoo tusalimiane. Nimetoka Msoga mbali. Kwa hiyo bwana, kumbe na hivi vitu vyako nimefurahi sana kukuona bwana. Mambo yanakwendaje? Nimeona kwa kweli umefanya kazi nzuri sana. Umemleta kadhi hapa, umeleta na viongozi wengine. Basi mimi sina mengi ya kuzungumza, mengine tutazungumza baadaye. Lini utakuja Msoga?
Ukiniita.
Utakuja eh? Nimepita tu ghafla hapa lakini nikaambiwa advocate yupo. Na pale kuna advocate kuna jambo. Kwa hiyo nimefurahi sana. I'm very happy to see you. Mr. Mtembe yupo? Yupo. Naendelea vizuri lakini. Msalimie sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba nimefurahi, nimekuona. Sasa lakini niseme tu jambo moja. Nimefurahi sana kwa wewe kuanzisha hii shule na Waislamu wapo wengi. Nimeona risala yao pale. Wanataka masuala ya maiki, sijui na vitabu na nini. Kwenye maiki pale na speaker tukikuachia wewe sio mbaya, au unasemaje hapo? Peter we! Unasemaje hapo? Haya, risala yenu moja imeshajibiwa. Peter ataenda kuangalia masuala ya speaker, tutaswali vizuri. Asante sana. Haya, nenda. Peter we! Maana tunamaliza hapa hapa bwana. We kadhi ukija utatoa vitabu. Sio mbaya. Kwa hiyo nawashukuru sana. Wakati wa Islamu tuenda kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni wasii tabia hii njema tuliokuwa nayo tukiendelea nayo itakuwa inavutia zaidi. Sio kwamba tumependana wakati huu tu, ikifika wakati mwingine tusipendane, itakuwa nongwa hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu abariki Afrika, Mungu abariki Tanzania. Asanteni sana.
Na wa mwisho kabisa ni Mheshimiwa hayati ambayo siku yake tuliadhimisha jana, Naye alikuwa ni mdau mkubwa kabisa wa dini ya Kiislamu na alitujengea mpaka msikiti. Kwa hiyo kama angekuwepo leo hii basi tungemsikia naye katika mazingira haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimefurahi sana siku ya leo. Huwa napita tu hapa St. Matthew, naipita juu juu juu. Nilipoingia humu ndani ya ni shule ambayo nzuri, mandhari yake mazuri. Kwa sababu tumechanganyika watu tofauti tofauti, tumpige makofi mengi tafadhali. Amenitambulisha, naitwa JK Comedian, mwigizaji wa sauti za viongozi, chama na serikali. Kama jana watu walifuatilia Clouds TV na sehemu nyingine waliniona, ambao nilikuwa ni siku ya jana nilikuwa na kuigiza sauti moja tu ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Lakini leo huyu bwana Firdaus bwana akaniambia saa 9, wakati nipo natoka safari zangu, ananiambia njoo unganishe. Nimejaribu kumkwepa kwepa nipumzike, lakini kaniambia hapana, lazima uje. Lakini namshukuru Firdausi, aliniambia wakati nikija huku kwake, aliniambia nimshike mkono kijana mwenzake ambaye si mwingine naye yuko hapa, bwana Side Story. Karibu sana, karibu sana. Huyu ni tuseme ni zao la Firdausi, ni stand up comedian. Wakati nikija alikuwa ananiambia umbebebebe, na ukiangalia na nili yangu ya mwisho kabisa, huyu bwana show yake ya mwisho kabla kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliifanya pale Mlimani City, aliweza kufanya vizuri, ukiingia mule utamuona. Sasa kwa sababu ni zao lako mwenyewe Firdausi, naomba dakika moja, alafu hizo nne napiga mimi mwenyewe, na wewe usizidishe bwana. Hapa nyumbani wanakujua, dakika moja tu wasalimie watu.
Kwanza nashukuru leo, makofi kwangu. Hata kama msipocheka mshapiga makofi. Mimi jamani, niseme kitu kimoja, nipo mtandaoni naitwa Ngekewa 777. Mungu amjalie sana uhai na uzima. Firdaus ananibeba kwa sehemu nyingi sana hadi dua. Sasa nitangaze akaunti yangu. Akaunti yangu ina watu wengi, tena wengi sana. Akaunti yangu ina mwaka mmoja, ina followers 6. Jana niliposti video imeangaliwa na watu 5 na like 2, moja ya kwangu. Sasa hapa kuna mashehe. Mashehe, mimi ni Mzalamu. Kule Msanga kuna shehe mmoja anaitwa Babu Shonzi. Yeye kasoma dua mwisho alhamdu. Kwa hiyo siku hiyo kulikuwa na hitima kurehemu, akaambiwa bwana, hebu tusomee dua. Akaniuliza, kijana wewe unajua kusoma? Sijui. Akaona si hawajui. Jamani someni, elimu ya dini someni. Akaanza kutupeleka jao. Akaanza kutaja majina ya wake wa Mtume, akaanza miti itikieni ami. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu wani. Bi Aisha. Watu wani. Bi Khadija. Watu wani. Akaona wanakwenda kwenda. Abdulrahman, watu wani. Nimepewa dakika mwisho, dakika moja ya mwisho. Mshawahi kumuona mchungaji wa Kipemba anatoa mapepo? Kwa jina la Baba na la Mwana, pepo toka. Pepo sipotoka nitakupiga maombi hadi wewe mdebwe ndio wewe. JK. Mimi nataka nifanye kitu kimoja. Siondoki hapa hadi umalize. Nasimama nyuma yako. Unasemaje? Au nikakae?
Inshallah kaa nyuma yangu, lakini kama tulivyosema ni zao la Firdausi Sharifu. Moja kwa moja leo hafla hii kubwa kabisa iliyoandaliwa na St. Matthew hapa tulipo tunaungana moja kwa moja na wanahabari wetu kutujuza yapi yamejiri katika ukumbi wa St. Matthew. Karibu sana. Huyu ni Abdallah Mwaipaya ambaye ni DC, sasa anakumbushia alipokuwa pale ITV. Karibu sana Abdallah Mwaipaya, wapi ulipo na wapi kitu gani kinaendelea? Asante sana, asante sana. Langu jina ni Abdallah Mwaipaya, na muda kama huu basi tupo hapa maeneo ya St. Matthew, huku kabisa viongozi mbalimbali wakiwa wanahudhuria. Kwanza muktasari wake. Tukiwa hapa karibu kabisa na leo shule ya St. Matthew imeweza kufuturisha Waislamu mbalimbali, huku mgeni rasmi akiwa si mwingine ni kadhi, na huku mwanahabari wetu Godfrey Moyo anaripoti katika viwanja hivyo.
Wakati huo tukiwa maeneo ya St. Matthew jiji la Dar es Salaam, nje kidogo, viongozi mbalimbali waliweza kufika, lakini moja kwa moja palipo na kadhi hapakosekani kuwa na kiongozi mkubwa na lakini tukiangalia mlangoni tayari kabisa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi naye alikuwepo katika hadhara hiyo. Tumsikie.
Kibinafsi naomba nichukue fursa hii kuweza kuwasalimia ndugu zangu Waislamu nikiwa kama mufti wa Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepata fursa hii ndogo tu leo, nimemwachia kadhi aje kuzungumza na nyie, lakini nikumbushe katika Uislamu, Uislamu ni amani. Tukiwa na amani katika Uislamu, yote haya yatakuwa vizuri na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kwa kuweza kuipongeza shule hii, kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwatengenezea mazingira mazuri Waislamu, na mimi niseme Allah atawahifadhi. Baada ya kusema hayo, kadhi yetu atazungumza. Mimi kijana wangu Firdaus akaniambia, ukiwa unapita pita basi pale na wewe pita mara moja, alafu utamwachia kadhi. Nilishamaliza. Kwa heri sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati huo tukiendelea hapo, basi viongozi mbalimbali huwa wakiwepo, lakini tulipata wachekeshaji mbalimbali ambao walipita katika maeneo hayo, na huyu si mwingine, tulikuwepo na Mzalamu, huyo ni maarufu kabisa Kingwendu, naye alikuwepo katika mazingira hayo. Tumsikie.